Welcome team, Kitale mmefika. Mlitutusi mkidhani hamtafika, si ndio?
Tunafika na tunaenda.
Nani yako anaibika sasa?
Hmm?
Who is in my ground now? Tell me.
So niwe kusema huku.
Hapa mchill, niwapange,
Aha.
Ndio.
Watupanga na nini sasa?
niwaingize BKK kidogo.
Natupanga na mapanga leo ama natupanga na nini?
Uulize wapi busa by the way, Shila.
Haiko.
Bana.
Hey, umeanza na high note.
Hamjapata?
Guy.
Lakini Kitale hiyo ni lazima. Sasa
Ah,
Kwani hamjapata?
imagine mahindi mahindi iko nini nini.
ah,
Nauliza
Si mnaishingi kutuambia sijui nini watu wa Nairobi huku kuna busa iko wapi?
hamjapata busa?
Tujapa.
eh,
Nia, hey, mimi amuoni
Umemaliza?
matiming tu.
Aliamkia asubuhi.
Kwanza ni tarehe 31. Tarehe
Eh,
31st December,
31 bana.
31st.
last day of the year.
Jana tulikuwa huko maandamano. Kwanza hamkutokezea.
Hey, hawakutokezea.
Mko na ufala. Sasa ndio inafaa tunaongea vitu serious.
Kulikuwa
Vitu serious kabisa.
mm.
Ruto must go.
Ai wewe Kasongo,
We,
Maandamano ilikuwa hapo hivi tao.
usiseme hivyo.
we tunaweza kupoteza man. Tulia.
Usiseme hivyo bana. Nani sasa tutakutoa wapi? Wewe nani atakuulizia?
Yaani mimi najua hawezi niulizia, lakini sasa hata haja gani niishi hii Kenya hata ukiteseka, wacha anibebe.
Ati
ah,
Lakini Ruto must go.
Kasongo must go. Hata mimi naweza jifanya lakini
atago but hadi 2027 hiyo
Sahi.
Kufanya huko ni mbali ba.
kweli.
Sasa kila mtu tu achukue nini?
Huko ni mbali ba.
Sasa kila mtu achukue tu ID yake hapo haraka haraka.
Voting card.
Hakuna maneno mingi.
IEBC.
Lakini sasa unajua Kasongo vile kunaenda hivi sahii bana ashachonga tu hesabu yake vile kutaka.
Sasa hivyo ndio anataka wadanganya ati ameshachonga hesabu yake, muamini, alafu
Sahii ashachonga tu iko on. Sahii ako kadi.
Hakuna
akifanya
Sahii mwenyewe anasema mimi niko kadi.
hesabu gani? Anaweza kuwa bado hana hesabu.
hakuna.
Anaweza kuwa bado hana hesabu.
Unaona
Msini ati ashapanga hesabu.
Eh.
Maybe tu anatukulisha tu hapo ma one two.
Mm.
hiyo hesabu yake sasa ndio tunaidai.
Inafaa tu kila mtu achukue ID.
Unaona hiyo hesabu yake hiyo.
Eh.
Hiyo hesabu yake ndio tunaitaka.
Ama ako na plan.
This time I deal na watu wajinga. Ati power.
Labda tu mseme turudi lami tu kama venye ilikuwa hapo nyuma na bure.
Ama ako na plan.
Labda tu turudi lami kama venye ilikuwa.
Juu yenyewe hakuna venye wewe utakuwa una abduct wenzetu.
Bure sahii bana noma. Bana.
Unaona watu wakikwambia una lead vibaya.
Ai, Shila, nani ana abductiana hapa Shila?
Lakini
Sielewi. Elezeni kidogo.
Kwani wewe hujui nani ana abduct?
Azi, ni venye mnaitwa tu hivyo
Must go.
leo uko na uoga.
direct. Shila. Shila ameshinda hapa akisema.
Leo uko na uoga hata uongei.
Must go 27 ndo ana abduct watu.
Jamani.
Eh.
Unamjua?
Aya.
Must go 2027.
Lakini pia kuna must go before hata hiyo siku pia. Kuna uwezekano pia must go akose ku go before, I go
Usikii
Uongo Mark, uongo, uongo, uongo.
before 27.
Ruto anakuanga ni kama ni kidnapper hiyo gava.
Haezi. Haezi to bet.
Si nilisikia huku sikia venye nani alisema?
Na
Rigi Master. Rigi G alisema the 21st, sijui 21st floor. Sijui ya building gani huko Kanairo ndio hizo vitu kwa zinafanyika huko.
Eh,
Nilisikia hiyo story.
Hufanyika huko.
ma abductions manini manini.
Hiyo vitu inaweza kuwa ni real.
ati iko tu base fulani wameseti keja.
Unawekwa ati kwa maji wala mimi siwezi. Hata acha tu ninyamaze. Ati kwa maji inakufika hapa.
Oh. Umesikia Raila akisema ati sijui wali.
Ati usiku mzima huwezi lala, sasa huwezi lala kwa maji, maybe ukuwe samaki.
Unaweza lala kwa maji.
Naweza lala.
Lakini
Kama umesimama.
Ai, utalala aje kwa maji?
Hadi hiyo si mbaya kuliko kufinywa. Kufinywa ndo mbaya.
kufinywa wapi? Kufinywa.
Utafinya wapi?
Lakini hiyo pano ni
Eh.
Kufinywa nini?
kama niko tu equal, hiyo pano iko tu karibu vizuri.
Ati kulala kwa maji.
Ai, hapana.
Huwezi compare maji na
Kulala kwa maji na
Eh.
kufinywa.
kufinywa.
Kufinywa nini?
Kufinywa nini?
Tunaongea.
Kufinywa nini?
Shila, tunaongea nini?
Tulikuanga kwa group zingine za nakumbuka ile mwezi wa sijui sita hiyo sijui nini za Gen Z za huko Kitale.
Za.
Siku hizi bana imekuwa tu ni business. Watu tu ni mtu anaweka tu hapo kamera yake hapo anauza soft.
Busy. Wanauza furniture.
Kiti hadi nyasi hapo, nyasi soso hapo.
Juzi nimeona wanauza mpaka kuku ya Christmas hapo ndani ba. Namna gani?
Siku hizi ilichange.
Yaani Gen Z wa Kitale hata kupendua anatembea peke yake mwashinda ba. Ai, mambo gani
Lakini kikosi iko ya huku Kitale.
Lakini natembea sisi mbaya sana.
Vijana wakiamua tu wanaingia lami tu wana serious note.
Si unaona aliweka hadi miti ya Christmas.
Ai, by the way, hapana tusoma natembea
Wanafaulu.
Miti ya Christmas
siku mbaya
Neti
lakini mimi naweza ku advise.
lakini
mosquito net ndio inaita miti ya Christmas.
Uende ukienda usiku, miti ya Christmas inaona usiku. Ukienda usiku inakaa poa.
Bro, hiyo ni mosquito net imewekwa pale alafu wamefunga tu lights juu.
Hapana.
Ah,
Lakini
Ukienda hiyo siwezi kubaliana hiyo kitu iko poa.
Amaki, imagine unatupeana watu huko Nairobi wameona, wamefurahia, wamesema Kitale.
nyinyi mnaniita mshamba lakini nyinyi ndio washamba.
Hapana.
Zebeda. Hatukatai warembo.
Tumekuja tumepata wameprogress, si ndio?
Eh,
eh.
Wako fiti sahii, si ndio?
mko poa.
Haya bana.
Kuprogress miti ya Christmas town.
Hadi hawakuanga na hiyo neti by the way, ilikuwa ya pale OTC.
Hapana. Mnakopi.
Wacha si miti, si miti, si miti.
Mnakopi hamyuko mbali.
Hiyo si miti. Hiyo ni mosquito net.
Ni
Wamevalisha juu ya mahindi. Na wamefunga light.
hiyo ni biashara ya watu, but yameuza uzuri hapo.
Unajua shida yao, watu huwezi ona advantage yao.
Alafu shida tena hiyo tena.
Ni ndugu yako hapo aliuza hiyo shit. Aliuza hapo neti haraka haraka.
Shida si hata ndugu yangu kuuza. Mbona ndugu yangu auze net kama hiyo 300K?
Ama 500K. Shida si bro wangu kuuza.
Haya.
Unajua wanasemanga
Sasa badilisha location, anza kutumia VPN. Mapema mapema.
VPN ya nini?
Mimi wakinishika tu na waleta.
Unatuleta wapi we?
Hata nichukue hata dakika mingi.
Kwani mnaogopaga nini? Unaona mimi mtu kama mimi nisha make peace na siku moja mimi nitakufa ama siku moja wewe unaweza date. Sasa hata nikiogopa ati watani abduct waniue. Hiyo ni shit juu. Hata kama iliandikwa nitakufa na ni kusema ati sijui corruption nini ndio watani abduct waniue, iko tu fiti. Wacha wakamu wanishike.
Hiyo iliandikwa, maybe God aliandika.
Iliandikwa hivyo. I will die like a
Lakini kuna time system zilikuwa
Soldier,
patriot citizen.
zinafanya.
soldier.
Unaona?
Kuna time system zilikuwa zinafanya. Unaenda hadi ICU unatibiwa.
Time gani?
Kitambo kidogo.
Time gani?
Time ya unye.
Wenyewe kwanza hata yeye ndiye alituplanda kwa message.
Time ya wewe umejam. Time ya unye vitu zilikuwa zinarun. Hadi hiyo time wewe ulikuwa na do.
Kwa mimi
Bana.
Wewe ulikuwa na do hiyo time. Sai.
Siku hizi ana shit.
Ah, sai.
Ruto must go yenyewe.
Sai.
Ruto must go.
Mtu anagongoa mpaka ya mfuko ndani.
Nimekubali. Bana, nakuja tu kuchomoa ja.
Yote anakuchomolea tu hivi hata hii.
But unajua kuna wenye wako nayo excess. In as much as si tunasema hatuna, kuna wenye wako nayo like mingi.
In excess. Yeah.
Alafu kuna mwenye sasa hana share.
Alafu sasa nani amesema ana?
Niliona nilikuwa huko Twitter naona mapicha tu sasa za Kasongo.
Yeah?
Zimetolewa zingine sasa. Hey, jamani wa Kenya.
But watu waogope.
Amewekewa hadi tiris.
Uoga.
Kasongo ako hivi ako.
Huyo ndio nani?
Ile ilinibamba ni ile Kasongo ako kwa fridge amededi bana, amenyamazia
Hata wamuogopi.
Yo.
kwa fridge hivi.
Yo.
Amededi.
But
Lakini
Kwani
lakini hiyo ni worse.
ule lawyer ni msmart.
Eh.
Ule Danstan Omari alisema ati sasa wanataka huyo William Ruto, huyo Kasongo
Apresent.
Eh.
akuje mwenyewe waone kama yeye ni a represent, waone kama hey, umededi ama uko hai.
Ajipresent. Wa nini?
Eh, bana.
Kani hiyo Kasongo kukuja kustand na kijana kama huyo ni good.
lakini hii ni war. Unaona hii? Hii ni war. Na war lazima ipigane kwa njia yoyote ile. Yeye kwa venye ana hiyo ana intimidate wasee akifanya abduction. Na sisi naye si tunamuintimidate tuki live rent free kwa akili yake kwa kumuundia hizo
Lakini ndio maana mi
Na mkiunda simu, wakiendelea kuunda pia nao wanakosekana.
ma grok images.
hupenda hii stuff kama podcast.
Yeah.
Juu unajua sasa hizi vitu ziko sahihi documented. Hazitakuwa hata kama leo venye ni 31st. Jana 30 watu walikuwa wamekimbizwa, sijui mtata alishikwa. Ziko documented design yenye hata watu huko mbele mbele wakikuja zitakuwa tu on 30 Kasongo bana kulikuwa.
By the way.
Si kama kitambo unasikia huyu Kasongo ni wa kitambo.
Unajua kwanza hata hiyo story ya yenyewe hii naye ni hatari. Hii kwanza. Hii ndio ilifanya wakashika kijana saizi ya konditi ni
Kasongo bana
Sasa usiseme sasa.
wacha. Lakini kwa naogopa nini?
Jamani, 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 jamani.
Naogopa.
Jamani tunakupenda.
This is not my opinion.
It's whose opinion.
I read it somewhere. Nilisoma kwa TL mahali.
Ah, no, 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 no.
Na cheki.
Unajua utakuwa accountable kutoa facts. Si ati nakutishia.
Utaproduce huyo mtu.
This ndio maana nimesema this is not my opinion.
Obviously.
Wakitaka ni produce mtu mwenye alitoa hiyo opinion, naweza tu produce handle yake.
Yenye ilinibamba ni waliambianga Riggy G hata Christmas atakula akiwa raia.
Guy.
Ai jamani, lakini anafanya
Guy,
Lakini nyinyi naye mliguza mlima
kazi poa.
Lakini Riggy G naye ndio hakumfanyia
vibaya. Walai.
kweli.
mtu hakumfanyia.
Walai.
Wafanya aje tu mtu hivyo design.
Tuachane hii maneno ya politics, tutasikia tu vibaya.
Ah, politics nini bana?
By the way, Kitale mmekuwa
Walai.
Hadi jogoo imeamua kuja
aje hadi?
Hey.
celebrate na sisi. Wewe tutakumanga wewe.
Hii ni ya sign
Mark.
Hizi masiku sijaribu
huku kuna
Tuachane maneno ya politics ina jam.
wewe. Hizi masiku sijaribu.
Yaani tumeanza tu kidogo hivi hey, hata hatujasema majina. Jamani.
Politics inakasirisha man. Manake politics hata tu
Hey, ina jam. Kuona hata Citizen siku hizi.
Hebu Mark tuambie Kitale hata kumekuwa aje?
Kitale imekuwa fiti though.
mahindi yetu.
Mi pia sikai Kitale. Ndio nimefika tu.
Pesa ina flow.
Unakaa wapi?
I've just arrived for Christmas.
Unakaa wapi?
Ina
Unakaa wapi?
Nataka niseme ndio wanikujie. Afande please. Afande please.
Tunakujua.
Wewe. Wewe.
Hapana, tunakujua.
Wewe, afande please.
Hapana, tunakujua.
Ah,
Tunakaa.
Kwenda huko.
afande, afande.
Jamani.
Atulisema unaitwa jina yako ya pili ni nani?
Mniache bana. Wapi mahindi yenye tumekujia? Mabele lazima turudi na vitu za huko.
Huyu dem anasema ati mahindi.
si ndio?
Hadi mabasi zimepandisha bei.
Watupe, kwani the whole year si mmekuwa mki
Man,
Hiyo ni nonsense business.
ishashuka mbaya sana.
Unakuja na maji yako mineral water.
kuora. Wa.
Nisaidie. Nimesema nini? Mineral.
Ah, jamani, jamani,
Wa.
Unakuja na mineral water na unga ya bahari.
jamani, producer jamani. Water bottle yangu lazima nikujie.
Unaleta unatoka Nairobi na unga ya bahari na pesa ya crate moja ya soda.
Water bottle yangu lazima nikujie.
Alafu nataka kubeba jogoo yetu fiti.
Mahindi gunia 2, miogo, nduma na mamboga juu yake.
Mm.
Wewe unaleta njaa alafu unaenda kufukuza njaa Nairobi.
Lakini sasa hadi tulishika samaki juzi.
Wewe na nani?
Huku ushago hakuna venye mtu utalala njaa. Maka hawezi.
Hauwezi kulala njaa ni
Hauwezi manzee.
Nyinyi
Huku kulala ni
kujitakia.
mnaongea nini
Huku home lakini huwezi bana.
Huwezi Mark.
Huwezi, huwezi.
Aje.
Ah.
Huku unalipa hadi choo.
Kuna mboga kwa shamba, nini?
Shwari Mark.
Hadi mahali pataka.
Unaona?
Mm.
Unalipia takataka Mark.
Maji unabuy.
Heri nyinyi mnalipia takataka bwana.
Eh.
Heri nyinyi mnalipia takataka.
Eh.
Oh, unatupa tu, hata tusiongelee maneno za nini, lakini unajua ile bezi.
Unatupa tu.
Kwanza ile bezi ulinipeleka huko chini.
Afadhali nilipie takataka kuliko kuamka asubuhi kukata nyasi ya ng'ombe kila siku.
Na kuamka
Ai.
It is heartbreaking.
sasa kuenda.
Na rent.
Mark.
Okay, lakini pia si ni choices. Si nyinyi mmeamua kukaa huko. Ama
Umejama.
Eh.
Umekasirika? Weja.
mbona mnalilia choices zenyu? Maisha ni ngumu Nairobi, yes.
Mark umejama.
Mko na choice ya kuishi life nyepesi nyinyi mnasema ati siwezi lala njaa. Mimi ni choice. Priorities. Nyinyi ni washenzi.
Hatujakataa. Sisi ni washenzi.
Hapo kwa washenzi bana, hapo kwa washenzi zi.
Hataki kusema maisha huku si ngumu.
Leo nani anaruka mwaka na partner wake by the
Acha kusema.
But
way? Ai, kwani na mmestuka?
But unajua sasa
Na mmestuka? Kwani hamjuangi ile sasa za kuruka mwaka mnashikana hivi mkiruka mwaka nini nini?
Na mimi
Ama
unajua
inakuwa joint.
vijana siku hizi mlisema hiyo.
kuruka mwaka hiyo ni some shit nothing.
Mnaamua mnaikutanisha pamoja inakuwa joint.
we mi hata sina hiyo plans.
Mi sasa mi plan yangu tu mi ni kejani nini nini yeah, pengine tu tunaweza
Eh, kulala hadi mi sina plan. Mi na
Lakini kanisa kuna form ya kanisa uko nayo.
kuna mahali unaenda leo? Eh?
Tuchapie.
Kabisa. Beze babangu hadi leo na preach.
kanisa. Eh.
Yo yo yo.
Si eti ameniambia nimpeleke.
Anaona.
Eh.
Ai, walai, ni dhao dhao tu.
Eh, eh.
Eh?
Eh?
Yaani
Mmeshtuka.
Dawa ya nini?
Kasongo.
Ala sawa. Dawa hadi church.
Tao.
Unajua mimi kitambo nilikuwa na tao.
Zi, si tunaenda at least mnasema nyinyi mabeshte wangu mmenisindikiza.
Hii makanisa siku hizi naye.
Tunakusindikiza kanisa na thao.
Hiyo tao ni ya nini siku
Tao ya
Si
hizi?
church.
tutaombea, tutaprosper.
Ni ya kuombewa. Si hata ungesema fare jameni.
Jamani.
Wewe sema ni shida gani ya thao uko nayo tukusaidie kusuluhisha?
eh,
Hapana, niambie mimi nibebe thao yangu niende nitoe
Kwani
Jamani, unajua mimi
kwa mfuko.
hamtoangi tithe by the way, hebu tuingilie hapo.
kitambo nilikuwa nafikiria.
Tight.
ai, try.
Tight.
Unatoanga tithe?
Mungu akikupea mbona tena akuitishe? Na yeye ndiye amekupea.
Kitambo nilikuwa nafikiria tithe kuna mahali zinaenda zinawekwa hivi. Zinawekwa alafu Mungu anakuja anachukua jamani.
Huyu ni mjinga.
Kumbe hakuna cha Mungu mahali. Hizo pesa ziko tu kwa supermarket. Mtu asikudanganye.
Na club by the way, na club pia si supermarket peke yake.
Ah, SDA haiwezi enda club.
Ai kijana, kwani wewe ni mgeni town?
SDA haiwezi. SDA tu ni supermarket.
Kununua soya, si ndio?
Chai moto, unajua form huko unaenda unapata flask.
Uko sure kunywangi hata wimbi?
Unapata flask ziko na flask kubwa, hadi nyingine iko na stand. Flask kettle iko na stand hapo, mnapiniwa hapo chai.
Lakini hiyo ni some shit business ati sisi juu sisi ati sisi tuna believe on this something hatukuli hii, sijui hatukunywi hii.
Mm.
Lakini si our advising hivyo, inakuanga ni ile on your health yako tu wewe mwenyewe, si ati
Majani.
Health.
wanakulazimisha.
Na lifestyle, na lifestyle yao kama ma SDA mademo washukangi.
Soya, eh?
Na
Nguo ndio lazima uvae.
Ati washukanyi.
hata hawatoboi
Nani
Eh, hata watoboi
masikio.
ananipigia nikiwa
masikio.
Yeah.
church jamani?
Wewe hujaona bana video latest yenye kwa latest ya majenzi wa SDA.
Ukweli. Siku hizi.
Ondieki secret behind it ni nini bana?
Unless.
Majenzi SDA nao wako on.
Mm.
Skirt haipiti magoti bro.
Ai, acha nikuonyeshe.
Skati ya SDA ipite magoti.
Alafu pale kwanza niliona ilikuwa nikaa ni ya Kisumu hivi.
Ai, acha nikuonyeshe hapa Gen Z SDA haraka haraka.
Si unajua Kisumu? Hapana wewe acha bana.
Ah, niko na picha hapa haraka haraka.
Zi.
Mimi huona status yake. Ako on mbaya. Nilipata tu nini yake kuko kwa church.
Wewe bwana hiyo ni ku breach privacy
Anashuka.
Ati sionyeshi mtu.
bana.
Ni mimi tu nimeona.
Ay. Lakini sasa unaona siku hizi hakuna ati sijui cha SDA washuki.
Haya.
Hata
Na huyu ati ako kwa haya. Huyu ako on mbaya.
wewe ni Venus.
Acha ufala.
Bedha si mnaona like wakwangi wametoboa masikio, wakubaliwi
Acha ufala. Si Venus.
Eh, eh, kushuka.
kushuka.
Ondieki kwa nini?
Like wabaki tu natural.
Lakini si siku hizi hiyo
Kwa nini?
Natural
Inaenda
Lakini nini
hiyo design.
ikiisha.
natural? Si utaka test ikiwa natural hukuwa poa. Hata ukiona msichana mwenye amevaa manguo hadi huku, hiyo ndio attractive.
But hiyo ndio attractive by the way.
Wazungu wali
mnadanganya huku nje kwa nini?
Tuseme ni kama
Juu unaona venye wanasema hivyo hadi hawatakuongelesha.
Mm.
Yeah, hata huwezi salimiwa.
kwa nini?
Uwezi ukiwa huku chini.
Ah, eh,
Si wewe unabonga lakini sasa sisi ndo tunajua.
si ndio tunajua
eh.
Kuna watu wa
watu watakuongelesha. Hizo ndio.
unaweza kama hao wa SDA kuna mahali penye tunaweka.
Hebu achana nywele yangu.
Mm.
Kwenda huko.
Alafu sasa kuna watu kama pia hao wengine wenye tunakutananga nao tauni pia kuna penye kuna long term investment na short term.
Unaweka.
Usage. Unaona? Sasa kila mtu ako na nafasi yake. Wewe ukivaa nguo mrefu basi.
Hivyo ndo umeamua.
Lakini machachi siku hizi zinapiga hadi ngoma. Machachi siku hizi zinapiga ngoma mbaya. Hadi unaenda unapata huko tu ni
Ama piano tu.
Amapiano, lakini sasa inapigwa na style yake different.
Ya gospel.
Sasa kuna church iko hapo karibu na kwetu.
Siku hizi unaona
Leo 31st najua nitaona.
wamemodernize gospel, si ndio?
Si ndio ibambe majeni.
Miwa
Lakini sisi kanisa hatuendi ba.
Hatutaenda kanisa bila hiyo beat.
Mimi hata wafanye nini? No. Unajua
Uendi? Lakini unapenda Mungu.
mi relationship yangu na God, I
Hivyo ndivyo huwa
Si
involve church.
wanasema.
kanisa.
Njenjesha hadi uniambia.
I involve church by the way.
Ananiambianga Jeshi husema ati I have a relationship with God that
Yeah. Yenye involve God.
That doesn't
doesn't involve
Yeah.
involve the church.
church.
Unajua
But mi huenda kanisa hadi mi utithe by the way.
Oh, pastor tu akawa amenona wale.
mi kenye unisumbua kwa tithe, hiyo tu ndio inakuanga shida yangu.
Na
Unajua
Shida gani?
God mimi
siku hizi hadi
sadaka.
nimeomba.
Yes.
God amenipea.
Yes.
Mbona nataka nimrudishie?
Okay, Mungu alisema at least unamrudishia shukrani.
Mimi nimepata, roho yangu imeridhika.
Eh? Just saying thank you. Yes.
Hata hataki mingi,
Nimemwambia Mungu Baba.
Hataki mingi,
10%.
Nimepiga magoti.
10% peke yake. Ukiwa na 10K mpe thao.
sahii hata mfai kuongelea.
Hiyo bana, nyi semeni hii. Mnataka pastor anawe kiasi. Hakuna mambo sijui ya nini.
Si tunamlipa end month.
But pia hiyo ni job yao, unajua.
Yeah.
Mimi
So
Hivyo ndio, hiyo ndio
nasema
ni rights
Kila mtu
inaweka pia
zao.
anakulia kwake, acha auze hope.
lakini people should look for real jobs, eh?
Ah, lakini mi sifeel kama hata huwa wanafikianga hiyo do kweli.
Sio kuuza, unaiweka
Iendangi hivi hivi sijui nini
Lazima
vibaya, kwenda huko.
project ya kanisa sijui sijui sijui.
itapita through mea.
As in kitambo mapasta ndio afikie hiyo do. Sinakwanga imeenda sana. Baba kanisa, sijui management, secretary, sijui what.
Lakini zikiunganishwa kadhaa kwa urahisi.
Lakini huko Kitale hadi mimi nasikia hewa ni safi bana. Sijui ni aje, sijui nisirudi, sijui nisifanye aje.
Sisi
Kuna tu furahisha.
hata hatukutaki huku.
Tunaweza tamani kukaa.
Jamani.
Lakini hata mimi nakaa huku wapi?
Kuna bamba.
Huku ni
Kuna place hadi simo za huku, maji ni fresh mbaya. Sana za huko unalanga bana unashangaa, nimeingiza kichwa wapi jamani?
kwani za penye wewe kwa wewe ukiwa cocaine ama chumvi ndani ya maji.
Ama unakuja hivi unaparara vibaya za huku maji.
Huyu ndiye anafaa tu, huyu anaogeleanga kwa ocean mabele.
Manze.
Coast vipi?
Vile hata
Nasikia fiti.
Course bana.
huwezi tuita utuhost hawa.
Imagine.
Bana simtokee, simtokee.
Nasikia akitokeanga hivi Kitale lazima abebe bendera mbili, ya green na red.
Lazima, lazima, lazima.
Akiinua red food, ya green drinks, hawezi bonga.
Bele una feeling aje kuenda kwa inaitwanga aje kwa beach on a
Kwa beach.
Kwa beach.
random weekday, una feel aje?
Si unajua kitambo alikuwa anaita beach bikeke.
Bana kuna kwanga fine tu polite kumetulia.
Kwenda. Una feel fiti?
Ati kitambo mlikuwa mnaita nini?
Obvious, lakini sasa ukishazoea tena na inakuwa ni kama hata hauna future kwenda.
Lakini Mabele wewe ni mtu
Sasa ati wewe umezoea.
Ushazoea.
umefanya exposure mbaya.
Eh.
Yaani from beach to beach.
To beach.
Beach.
Sikia, sikia.
Main beach. Hey. Bebe hiyo ni problem.
Mungu Baba bana.
Lakini beach ya huku ni ya busa, si ya vitu zingine.
Nasikia mlikuwa ni huko.
Sasa beach ya gani fit?
Beach ya, naweza sema beach ya huku ndo fiti manze.
Beach ya huko.
Ya huku ndo fiti.
Lakini wewe na huwezi saliti.
Walai saliti kweli. Yaani venye alipiga chinyimba.
Tuseme
Unajua kupigaga chinyimba hiyo area damu tu inakuvuruta tu.
bana, achana chinyimba bana. Hiyo ni
Chinyimba ni nini?
Hadi ulipiga hizo vitu.
Hey, Sheila.
Chinyimba ni nini?
Chinyimba hujui na
Hadi ulipiga hizo vitu.
sasa
Ni nini hiyo?
hujui kuminya.
mimi ni Mluya nitakosa aje?
Hiyo ni ufala.
Oh. Si useme tu hivyo.
Hiyo zile makengele hizo
Karibu
Eh,
hizo.
nikuulize unatoka wapi wewe?
Hadi alafu unafika unapata wanasema
kupiga chinyimba.
Kitale bwana.
unafika unapata ati kwa sijui kwa mjomba uendi kama hujatoa sijui pesa fulani ama ng'ombe.
Zi, mjomba lazima akujenge ng'ombe. Wewe si Mluya, acha kuongea vitu za Waluya.
Huu ni
Sisi tuwe hata
Bana, hizo ni ufala.
Mambo ya Waluhya mniachie.
Maana za tribalism niliwaambia.
Mwachieni mabele hapa.
mambo ya Waluya mtuachie. Lakini utamwachia mambo ya Wakongo.
Tribalism niliwaambia tuachane.
Mabelela by the way.
Honestly.
Alus.
Honestly, let us speak this.
Yeah. Yeah.
Mimi yenyewe sijai understand origin ya jina yako.
Original jina yangu.
Wewe ni Kenyan, unajua pia
Acha niwashow leo.
Mkimaliza nawaambia origin ya
Yes.
Sasa wenyewe niwashow hii story leo.
Kasongo.
Eh.
Sasa jina yangu, babu yangu, babu ya babu, great grandpa alikuwa Mkongolese. Lakini sasa alikuja akaintermarry na Mkenya na akakaa huku.
Wow.
Though kwao ilikuwa Congolese akaintermarry.
Lakini bado hizo marumba unazielewa elewa hivi.
Buda, siko kwa damu nitakosaje kuzielewa
Yeah.
Unatoa masingo hivi hapa haraka haraka.
bana. Ukinipata stop ya rumba, spot ya rumba.
Sasa tukikwambia tuchapie moja hata ya fali hakuna kitu kijana bana. Honestly, lakini wewe tuseme sasa originally wewe si Mkenya.
Mimi ni Mkenya.
Unajua hii?
Wewe ni Mluya by mistake.
Wewe si Mkenya.
Mimi ni Mluhya, si by
Unajua hii?
Kama great
mistake.
Sikia hii,
grandpa ni
Si
unajua hii?
Mkongolese.
origin ya Waluhya ni Congo.
We Mkongo.
Hata Mark, kwani origin yenu ni wapi?
Sikia hii.
Mimi.
Ni Sudan.
Kwani
Hapana, sikendu.
Sio
hamkusoma people and population jameni?
bana.
Kwani ulikuwa kwa dirisha ma?
Nilikuwa nimeshika mkia mbuzi hivi nje
Yangu.
Unajua hadi hiyo?
fulani.
Unajua ni ile ya Kasongo ile.
Hadi? Eh.
Ya mapanga ile.
Huyu mtu tutaanguka naye wala siku moja.
Ataenda aende wapi?
Kasongo tu ni leader mzuri, lakini anakosa tu integrity, honesty na direction ya kulead country.
Wewe unaweza kuwa nayo ukiwa kwa hiyo position.
But
Wewe hata tuanze na wewe, lakini Kenya za zingine shida yenye tuko nayo,
we have a very well able leader mwenye ana lack tu integrity na kulead watu wenye amewaweka kwa cabinet yake.
Eh.
Lakini yeye mwenyewe angekuwa na uwezo wa kulead watu wenye ameweka kwa cabinet yake.
shida yenye tuko nayo mimi naona
Man, we have a very great leader pale mbele, unaona. Lakini sasa juu ya hiyo makosa ameshindwa kulead, hatuna huruma na yeye. Respect.
Ile ujinga yetu sasa.
hapana, unajua mnamwekea makosa sana. Shida yenye tuko nayo sisi, kila mtu tu ako evil. Mimi hata tu huku kuna tabia tu zenye sahii unafaa ukiona mtu unamchapa tu hapo hapo, hata kama ni pale kwa barabara.
Lakini hapana, hapana.
Ukiona tu maybe
Sasa wewe unataka kusema corruption ni kitu inborn?
kuna vitu asi inborn. Achana kusema kama mati mashoga nayo wanasema ni inborn.
Hayo ni
Hiyo ni kitu mtu anakuja learn
Okay, mimi naamini kila kitu yenye wewe unaamua kufanya, wewe kitu yenye inakubamba wewe unaifanya.
Mashoga pia ni inborn. Hakuna, mashoga ni vitu unaona vibaya. Wewe unaona movie mbaya.
Lakini hao mashoga ni kina nani?
Mashoga ati wanasema ati hao pia hao ati mtu alizaliwa tu anasikia tu hivyo.
LGTV. Lakini huwezi jua. Sasa wewe unawajaji kwa nini?
Sidhani.
Wewe unaweza wajaji
Jamani.
Mi siwezi wajudge by the way.
kwa nini?
Unajua Elon Musk alidisown mtoto wake juu ya hiyo shit. Hakuna venye hiyo wewe unaona movie mbaya unajifungia kwa room, hauoni nature. Kuja Kitale, piga maraundi, angalia, kata nyasi, enda mtoni. Niliona mwingine anaenda mtoni juzi.
Unajua tuwezi wajudge kwa sababu what if ingekuwa wewe unajajiwa? Wacha tu wakue.
Lakini juu wako kwa opposition inafaa wa behave.
Hapa okay, kitu mimi husema ni
Inafaa kubehave.
Bora asikue wetu.
kama wewe umeamua kufanya kitu na ni fiti kwako
Hey.
Eh.
na imekubamba na unaona mimi ni bambi na inihusu, usinilazimishie kwangu.
Kuna vitu mingine mimi siwezi kubali.
Wewe ifanye na ikubambe.
Wacha tu wafanye.
Venye mimi pia nikifanya kitu inanibamba, siwezi taka kama wewe ikubambi, siwezi kulazimisha ati ufanye, unaona? Wewe fanya kitu inakubamba.
Yeah.
Kama wewe ni kukamata shingo kidogo pale magizani unakamatanga ukiwa peke yako.
Mbona unaniangalia wewe? Angalia huko.
Wewe kamata shingo dogo dogo, Wewe usijaji mtu.
Angalia huko.
Mimi hiyo ndio unaona.
Mtu apige tu shughuli yake.
Bora wewe usiniambie ati mimi nifanye na mimi sidai.
Sasa unajua shida yao nao unapatanga wanakuja na wanasema, yani kama ameshakumark anakuambia kama venye for example ameshakwambia, anakuambia hujai jaribu, jaribu uone.
Juu mimi nawe ukiniambia nitakuvaa. Wewe umai encounter. Umai encounter situation kama hiyo.
Jaribu uone.
Situation kama?
Kama hiyo yani.
Walai anakuambianga akikukatia umkataa hivi, anaanza kuambia ni venye hujai jaribu. Ukijaribu hivi, jaribu uone.
Hapana, unamwambia tu.
Alafu unapata hata kwa audience anajiintroduce alafu anasema ati by the way mimi ni, usiseme hiyo bana, hiyo ni siri yako bana.
Unamwambia ni haki yako lakini si kwangu. Jiwekee basi.
Usituambie, culture yetu haikubali hizo shit.
Watu wao hupenda mademu wajitangazangi. Ma straight people don't just nini.
Mbona sasa uanze kusema ati tukurecognize?
Lakini si ati pia ati
Ati hata choo sasa wanataka waundiwe choo zao.
We.
uko sure kenye hatutapigwa huo.
Hata choo wanataka waundiwe choo zao jamani. Ati zao zifanane na zetu.
Wanasemaga, mimi naambianga wase bring back the impact of shame in the society.
Wakwende huko.
What is that?
Yeah.
Lakini sasa shame itatoka wapi?
Makosa kama hiyo inafaa huyo kijana anashikwa,
Where is shame?
Kama watu ni Gen Z.
anapigwa viboko hapo haraka haraka na mkasa.
Si nyinyi ma Gen Z ndio hata hamna nini?
But hizi vitu hazikukuanga, si zimekuja juzi juzi.
Hatuna shame sijui nini.
Hapana, hizo vitu zote
Vitu gani?
Hizo ma LG.
hadi hizo vitu zote na hizi single
Zimekuja juzi juu technology ndio imekuja
Alafu
parenthood zote zimekuja juzi.
net ndio.
internet pia imefanya watu wamekuwa like wanaonyeshana tu.
Wakati wa mababu zetu mambo hata ya nini ya hii kissing nikidhani haikukuwa.
Kwani watu wana wazazi?
Ilikuwa tu ni
Intimate. Hey, hata ujuangi wa.
Nasaka hii generation iko
magizani tu ta.
Uko na hiyo maneno, lakini
informed design.
Imagine.
maneno ya Ndiki nayo ni serious.
Na the next itakuwaje?
Watoto wetu sasa
Unaona huko ushago.
Na watoto wetu watakuwaje?
Generation Alpha.
Azi
Alpha watakuwaje?
Atakuwa anaamka tu na nini hapo, mom.
Generation Alpha
Ni kupozi pozi tu hapo.
Guy.
Bana.
Maybe inaenda
hapana.
Guy.
ikikuwa wazi.
Lakini haiwezi kuwa worse than wizi.
Unaangalia kwa bag ya mtoto unakutana na blunt mpaka unashangaa rada.
Lakini ndio maana ushago watu huzaliwa wengi. Juu giza imeingia saa 1, hakuna stima, watu kumenyamaza, watu ni
The only source of entertainment.
Hey.
Mapema mapema.
Ndio sasa unaona ni unasikia hapo first born, second born, third born hapo haraka haraka, sixth born.
Lakini hata hivyo si
Ni high time waanze kusema watoto ndio ni mibaraka lakini pia ni responsibility.
ni unajua sasa watoto ni watu wawili wakubwa wamekuja pamoja wakaamua kufanya kuzaa.
Ni baraka. Watoto ni baraka.
So kama unajua umezaa, lakini si ulikuwa na
Ai, saa zingine haukuangi umeamua.
Ni aje?
option?
Hapana.
Si ulikuwa na option?
Ai jamani, wewe
Hapana, hiyo
You had options.
Mark hata unajuanga.
option ni
Mabele.
Wewe hujui vitu mingi.
sin jameni, guy.
Kuna options kadhaa, kuna options kadhaa.
Options ni mingi by the way.
Hapana, hakuna cha option hapo, hujui
Kama
Wewe kwani wewe tuseme wewe Sheila.
mambo. Hiyo hapo wewe ni just a young boy 12 years. Umepita hapo nini nini umekula sijui njugu za 70. Nini nini hapo una
Umekula umepiga energy drink na mint.
Option after ama before
Option hapo jamani
Okay,
mi bana.
iko wapi?
Sheila. Options ni mob. Wewe unajijua. Unajua sasa sisi Waluhya uko very fertile. We don't just.
Unajitetea.
By naturalization.
Hii ni nature. Tulikuwa blessed.
Hakuna wewe hakuna option.
Sasa kumaanisha Mark uko na kamtu.
Ati jiweni mlia hakuna options.
Ah, hiyo
Eti private.
Wewe Maki.
I choose not to speak about it right now.
You just remain quiet.
Lakini Waluhya naturally sisi infertile sasa sisi wewe ukijua wewe mimi na wewe si wewe unajua venye ufanya.
Sasa unajitetea na hiyo
Na wewe unajua vizuri huyu jamaa si tasa. Alafu wewe unaenda tu.
Hapana.
Umekaa tu.
Kuseti.
Lakini si kuna kuanga na ile. Okay.
Ile nini?
Nini su?
Hey.
Nini?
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 Hakuna basi.
Lakini pia ikikaa hakuna ati sijui oh. Kitu mimi nasemanga, mi I don't advocate for abortions.
Hakuna. Lakini mi uanga si feel mi ikiwa accident hata mkisema.
Yeah, si accident
Kwangu accident.
It's not accident.
actually.
accident jamani.
Ingine ni accident.
Jamani ilikuwa na
Ila tuko 20,
Wakati zingine
accident.
tuko 20,
zinakuanga
Oh, jamani
21st
accident bana.
tulikuwa tu
Accident
Si
tunafurahi.
nini?
Ingine inaweza kuwa accident.
accident.
Ni choices, ni choices.
We mwenyewe unajua, as in you have your mind, your
Yeah, you have your
Hapana,
Kuna ingine inaweza
ears, all your five
ear.
epa.
common sense.
I'm just a small kid.
na umemaliza high school.
I don't know what to do. I'm experimenting hizi vitu.
You don't know what?
Kuwa na experiment nini?
Sijui vitu mingi.
Okay, lakini it's high time hii pia hii kitu naye watu wakuwe serious nayo.
Wazazi wafunze watoto wao.
It's high time mambo ya conjugal education ifunzwe mapema.
Hadi Kasongo alisema.
Hii mambo ya sex education ikuwe introduced kwa shule mapema. It's high time watu wajue
Hukusikia hadi Kasongo alisema?
Lakini generation yetu nayo haisikii.
mapema.
Kabisa, haisikii.
Haisikii.
Aisikiangi.
Haisikii.
Lakini si kupenda kutosikia.
Hapana.
Ah, generation ya kina nani? Msiharibie hiyo generation
Bela
Unajua Gen Z, si Gen Alpha, sisi
yangu jina. Jamani, sisi ndio tunaokoa sasa hivi. We are saving the country.
tunakuwa vibaya ona
We are saving the country now. Hata nilipita mahali nikasikia wazee wanasema, hiyo Gen Z waendelee hivyo hivyo.
Country
Hiyo Gen Z waendelee hivyo hivyo.
Gen Z waendelee hivyo hivyo, lakini wewe mwenyewe si mhusika wa
Juu msiseme
ko
maandamano.
walai, kwani jana nilikuwa wapi?
Wenyewe jana tulikuwa
Jana si ulikuwa na firimbi mbili ukaninyima hadi.
Mark, jana kwani mlikuwa maandamano live hapa TL?
Bro.
Ai.
Ah.
kwani kulikuwa nayo?
Yo bana.
Ndio mimi nashangaa kulikuwa na maandamano.
Kasongo
Hadi mi sielewi by the way, sikuona.
Sikuona hadi kwa news.
mabali na ngali.
Ah, wale waonekangi
Sikuona.
Unajua nyinyi hamuishi town.
kita.
Nyi hamuoni Kitale Media.
Nyinyi mnakaa ushago, hiyo ndio shida yenu.
Hamuoni Kitale Media. Hamuoni Kitale Media.
The problem with you, unajua hata ndio nimekuja kurealize.
Hatukai ushago eh.
Shida yao ni wanaona Githeri Media.
Wanaona
Tuni Kitale Media hapo haraka haraka toka kwa Githeri Media.
hapana Kitale Media.
Ungekuwa umeona hizo shit.
Alafu pia you come close to town, my friend. Msikae huku chini.
Shilla si ni wako nini?
Si
Tutakuja
Fare ni 3.
ndio hiyo ilikuwa
tutafuta nyumba tao.
How comes fare inakuwa?
wake kusikia.
Shilla ni wa karibu. Hadi fare inakuwa 1 million.
Fare kutoka penye wewe unaishi mpaka Kitale town sana kunini kutoka hadi.
Alisikia akisema ati bali anashukia. Ati hata ina jina. Sijui miti mrefu, sijui kwa Kirwa, sijui wapi.
Bana wewe unaishi kwenye kaeni karibu na town, mtakuwa informed.
Hapo katikati unapita hivi.
Tutakuwa informed.
Stay close to town na mkae in touch.
Msta hivyo? Sawa. No problem.
Si ndio? Mtakuwa informed mambo ya
Manchester kwanza itaniua. Manchester jamani, jamani, tumechange hata coach.
Ah, Amorim ball tumeitegea mpaka lini bana?
Tumebadilisha tumeleta Amorim.
Tumetegea Amorim ball mpaka lini?
Rashford jamani.
Ah. Eh.
I choose not to speak about Manchester United right now.
Hata usiongee juu.
Manchester ni klabu ya kuuza jezi.
Mimi naomba tu munisamee kuhusu Manchester. Na I choose not to speak about Manchester.
Ni klabu ya kuuza jezi. Klabu ya kuuza jezi. Sasa hiyo wanafaa hata wanunue mtu tu anaweza uza majezi.
Lakini sasa hata nyinyi mnaonanga ball bado.
Nataka kununua jezi zingine niandike Amorim. Juu sasa maplayer hakuna mwenye anacheza sense.
Wala hadi mimi sionangi game ya Man U. Sasa kiliisha.
Lakini tu unaona, lakini Ten Hag ni fraud. Ten Hag anafaa kuwa arrested.
Antony.
Ah, kwa arrested aje Mark.
Alituzia Antony.
Mimi
Antony ni super
Oh,
naona Ten Hag alikuwa anajaribu
striker.
Baldman bana.
sana.
Unasema je Arsenal
Huyo mzee in two seasons two
Niache.
hawachukuangi kikombe?
cups, huyo mzee alikuwa anajaribu sana.
Hebu niache.
Unasema je Arsenal ati siku hizi venye wanafunga watu mabao 6, mabao ngapi wanaona ni kama anachukua kitu.
We tuargue na table.
Unajua Sibanga hii hapa Kitale ilichukua na Tembea Cup.
Unajua
Yaani imeshinda Arsenal. Sibanga is better than Arsenal. Why?
Sibanga all haya.
Ona
Sibanga All Stars hapo.
Kuna ingine inaitwa nini?
Walipewa 1 million.
Kuna
Arsenal hiyo pesa hawajaiona.
ingine inaitwa Active.
huyu anaongea nini?
Kuna ingine inaitwa Active.
Nyamaza wewe.
Kuna ingine inaitwa Active Football Club. Walishinda Alan Chesang tournament. Wakapata 1.5 million.
Mark ni
Arsenal.
Arsenal 20 years down the line.
Mark.
Arsenal.
Si tuargue na table. Unajua mpaka ni stand hivi simu ndo ni
Unajua kwanza natembea inaitwa Nate.
Si tebo.
Tuagi na tebo nini?
Nagi na
Hebu
Tuagi.
tebo nini?
una
so cheki.
Hiyo ni kama
Kuna makosa kidogo.
Unagi na kitu uko nayo kwa cabin, si tebo.
niko mmoja.
bana,
Unagi na kitu uko nayo kwa
Kuna makosa kidogo.
unaoa bibi miaka 20 azai mtoto bana, kila mwaka anakwambia tu next year nitashika mimba, next year mimba.
cabin. Eh. Eh. Eh.
Ni mko wapi?
Hai.
Mko wapi?
Kuna makosa kidogo.
Sisi pale pale mwisho wa season ndo tutakuwa.
Hapo tunaendea
Ndio tutajua mambo yote.
Mimi najua tutamaliza juu ya Chelsea.
Eh.
Hata kama tutamaliza juu ya Chelsea, tutafanya tu hapo.
Eh. Tutakuwa tumejipin na kitu.
Venye tu tulifanya last season. Ile makora kidogo.
sisi Champions League hiyo ni sure
Bedha ni nini mbaya na Man City?
Pep is Ten Hag masquerading.
Man City kwanza, achana na story ya Manchester City.
Usikii unaona Man City ni kama wamerudi kiki tena.
Siku hizi ni kubiringika tu.
Hakuna.
Azinadi hiyo win yao ya jana bana
Hiyo win yao jana ilikuwa purely out of luck.
out of luck.
But no football, no nothing.
Unaongea kama hater. Unaongea kama shabiki wa Manchester mwenye ako na hasira hapa.
Purely out of luck. Manchester City hawana control ya game. Haaland anafaa kuwork on his dribbles, pass accuracy na goal scoring abilities.
Haaland anafaa kudribble ama anafaa kuscore?
Bure Haaland ako chini kuliko, ameisha kama mattress ya form
Hey.
Ako chini kuliko Antony.
4.
Ako chini kuliko Antony.
Haaland ameisha.
Ako chini kuliko Antony.
Kuliko Antony.
Usiguze Antony.
Eh?
Antony na ile stingo yake kwanza ya kuzunguka hivi wewe.
Mbona mnachukia Man City? Mbona msiguze Arsenal?
Angefanya hivyo sasa hivi bana. Wangempea chance. Amorim angempea chance.
Haaland ameisha kama Martinelli. Martinelli ameisha kuisha.
Ni nini we?
Ati kuliko na unajua haendi mahali, Antony haendi mahali.
Very used.
Ako tu na sisi.
Ako na sisi.
Eh.
Lakini Antony ni goat.
Antony ni mso.
Antony is my goat.
Antony. Eh.
Lakini tunafaa kuongelea vitu serious. Unajua venye tumepewa platform kama hii ya kubanja vitu serious za huku Trans Nzoia.
Eh.
Achana na maneno za Arsenal na maneno za nini.
Na Haaland.
Shida tukiingilia vitu serious za Trans Nzoia mtaa, mtaona as if ati I'm overspeaking. You guys are already covered.
Hapana, unajua wewe ndio unafaa kutuambia hapa na hapa.
Oh.
Kama hata mimi sijui MCA wangu, guy jamani.
Wewe uko kwanza,
Hata ward yenye niko jamani sijui.
Inaitwa ni word moja na su.
Unajua saa hizi lazima ukuwe aware about politics.
Zi, hapana. Yako Chepkoil. Unajua Chepkoil it's all about Kisii.
Ah, cheki, usikie hivyo.
Na
Usikie hivyo.
Na ati usikuwa aje.
Achana na hiyo. Hata mimi ndafuatilia. Nijue huyo MCA at least una get in touch na mwambia yo maji hapa ilikatika. Kuna
Mimi kwanza mzee wangu jana nilikuwa naenda nyumbani usiku karibu kiuno ivunjike bana.
Unaweza mpata. Ulita.
Piga shimo kwa barabara yenye
Max
lakini hiyo barabara yenu si wewe
nikaanguka ndani ya kutoka kwa
tutakupa tena.
unatokea hapo na jembe.
boda juu mpaka chini bana. Kwani MCA unataka kutuua?
Mark, tokea hapo na jembe.
Ah, hiyo pia si unaweza ifanya Max.
MCA was
Tokea na jembe, tokea, si kila kitu MCA MCA.
mimi nikitokea kwa barabara ya MCA wa
Manze.
Tokea na jembe, weka hapo.
hospital ward naenda kupanda ndizi. MCA anakosa aje kufanya road zake? Njia za ward zote ziko mbaya. Ukipita hata basi watu mwagilieko maji hii December bana, season ya
Ah, hapana. Mliliona hapo kwa roundabout kama kuna wase wana si kuna kwanga na kuna wase wanakata nyasi nini nini.
hiyo ni nini?
Hapo ndio niliona wako sluggish. Bush iko hapo district bana, hata huoni district iko hapo.
Oh.
Shida hii county kuna kitu inaitwa misplaced priorities.
Hawafanyi hizo maintenance.
Yani for example, instead ya work hospitali kama hiyo referral ikae fiti, una work kwa manyumba zako, umejenga tu manyumba anyhow. Instead upe hospitali njia ikuwe fiti, nini ufike
Hiyo umeongea deep. Ni bush. Hata niliona TikTok kwenda hiyo county, mimi sijaenda juu sijakuwa mgonjwa.
unaona misplaced priorities, eh?
Alhamdulillah, hii mwaka mimi na
Unaona?
Wewe na hospitali.
Instead ufocus na vitu important, una
by the way hata mi sijaenda.
hatujapatana na
Nilienda
focus na kuweka
hospitali.
Atlas moja.
Ile route ya district.
Referral.
Referral district ilikuwa hapa tao ilikuwa very centralized place yenye roads ziko accessible nini nini huko bana man.
Referral ni shamba.
Wameichange district sasa iko hapo.
Kuna referral iko huko ndani.
Hakuna hapa hivi. Mimi sijui nani alifanya hiyo
Sijafika.
Hizi vitu sasa ndio vijana kama sisi
ufala man.
Gava.
tunafaa kujua, ndio at least una hold ni wako
Manze.
Eh.
accountable. Unamwambia "Yo, hapa ni kura yangu
Uko aje?
Ila hapo somehow
nilikupea."
Bana.
Na leo mkaongea sense, hamkwangi hivi.
Juu mi kitu kama hiyo, unajua vitu kama hizo watu wenye wanaishi huku ina affect hivi rightly, directly inaku affect directly.
Directly.
Tuseme for example umepeleka huko mtu azae nini, njia ni mbaya. Kabla hata mtu afike kuzaa atakuwa hata
Kuzaa tu Mark, surely.
Hiyo ni kitu Mark ame experience.
anakaa aje. Unaona?
Mark ume
Mark
Si ati
experience.
kila kitu, yaani usiache kitu yote nje.
unafanya tu ati, unaona?
Eh.
Care for your people. Ulipewa votes, watu walikutrust. Shughulikia watu wako. Usifanye tu vitu ati juu kufanya iko, unaona?
Ama basi hiyo barabara si inaweza undwa since OC churches.
Lakini venye mmekaa hivi 2027 hata kama kura ni mwezi wa 4, haraka haraka hapo.
Yeah. Shika tu kura.
On.
Venye tu mlikuja na maizi coach na wasiji
At least
Na
2300 mkakaa kwa
venye mmekuja tu hivi.
mamash.
barabara.
Eh.
Venye mmekuja hivi.
Haraka haraka hapo.
Hiyo tulitry.
Kura yako usipe mtu mwingine.
Mjue tu sahi makini, hatuwezi point out at, lakini leaders
Nipe mimi hapa MCA hapa haraka haraka.
MCA wa nini?
MCA wa?
MCA hapo Kaplamai Ward haraka haraka hapo ni wa represent.
Oh, by the way unaweza make.
Unaweza manage by
Nimekuwa
Hizi shit zenye mnaongea,
the way.
Eh.
mimi naenda hapo na naambia vijana hapa kama maneno ya wifi. Imagine wifi. Ama Kasongo naye alianza hivyo.
Wi-Fi yake jamani.
Kasongo naye
ukianza
Lakini alianza na kuku yeye.
alisema maneno ya wifi ni free.
Eh.
Alisema kwa market nini zitakuwa free.
Free.
sahi kunayo kweli, kuna nani ame experience, nani amekuwa market?
Kuna market zinafanya?
Ladies can tell us.
Nini hiyo?
Have you been, mmekuwa kwa masokoni, mama mbogas, this and that?
Market. Si kuna wifi inafanya kwa market? Na mamboga.
Mneti iko huko.
Ile ya Nyeri inafanya.
Ya Nyeri inafanya, ya Nyeri inafanya.
Ya Nyeri inafanya.
Na ina ni kitu fit ama ina connect tu lakini ifanye.
Inafanya like hadi unaweza download vitu uende unatulia.
Wasesa huenda huko maneno ya Gonga haiwezi wapita.
Eh. Zonga hizi yapita.
Maneno ya Gonga haiwezi wapita.
Eh.
Sasa unaona? Ukipewa kura fanyia watu wako kazi. Wacha mambo mingi.
Mm.
Ma MCA wamefail.
Lakini Gachagua amesaidia Nyeri kidogo.
Bring back to the people.
Gachagua amesaidia Nyeri.
Amesaidia Nyeri.
Amefanya nini?
Anye mnapenda tu huyo msee.
Huyo mzee lakini ni mfiti tu bisi.
Hakuna kufiti.
Ni honest, hakuna mtu truthful kama
Ah, niambie ukweli, babako ndiye alikwambia umpende ama tu ni wewe unampenda?
Truthful man.
Eh, ama ni media
Ndio ukweli,
Mizizi yao, mizizi
ilikwambia.
anakaa hivi.
Ama ni
yao, ni mizizi.
hapana.
sympathy by the way.
Ama ni sympathy.
Hiyo huyu jamaa unajua sasa kitu anafanya ni kuseek sympathy.
Eh.
Lakini ako sawa kama anaweza toa hizo intel anasema huyo jamaa anaitwa Abel sijui alifanya nini.
Sympathy votes.
Hiyo ni radabia mbaya.
By the ame
Wewe usikii sasa kila kitu yenye anafanya,
Lakini huyu mzee ni risk taker. Anacheza na Kasongo.
Anonymous walitudanganya.
kila kitu anafanya ni yeye pia anataka kugain popularity amongst hii youth. Sasa kila mtu
Lakini sasa hata akigain popularity na vie for presidency anytime soon itakuwaje?
Chatachochea na huku chini.
Honestly, Gachagua hawezi kuwa.
Agoja achochee tu.
Ay, alisema 2027 kila mtu achukue ID. Mlima is very united.
Mimi nawaambia tu kweli.
but si nilisikia.
Sisi kama youth pengine tuangalie tu presidency ya Okiya Omtatah
Yeah.
Ah ah.
na akuwe deputized
Wajackoyah.
Matiang'i.
Wajackoyah.
na nani?
Oh, no wonder Okiya alitokea.
Matiang'i.
Na Maraga.
Nimeget.
Hii kanyuka.
Maraga.
Maraga.
Hey, ita
Omtatah na Maraga. Hiyo kitu imebalance.
Kasi tu.
At least hao ni watu wako na akili.
Ai, sasa watu wako huku chini bado.
Wako chini wapi? Kwani wewe
Maraga Na Matiang'i.
Hivi ndio mtafanya.
Eh,
Matiang'i by the
Eh.
Matiang'i.
way. Matiang'i
Matiang'i
Ah, Matiang'i venye
ataleta nchi.
Matiang'i ni mwizi tu wa
Matiang'i pia
alikazia mtihani,
kawaida.
ako on.
That guy is just a thief.
Ah.
venye alikazia mtihani hata nyinyi mliona niling'ang'ana.
Yeah.
Si
Unaona kusema ukweli,
Eh,
atakazia nchi at least hakutakuwa na
kuna usema okay.
Eh.
2016.
Hadi hiyo ni
Shoka.
Nyinyi mnasema Matiang'i juu mnamjudge kwa ati sijui kwa vitu zenye alikuwa anafanya in public.
Ha. Guy. Eh, wacha tu.
Yeah.
Matiang'i alikuwa very corrupt motherfucker.
Ai.
Ah, usikuze Mkisii jamani, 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 jamani.
He was a very corrupt motherfucker.
Unajua ni mimi Nyashinski na Matiang'i peke
Ndo wako.
Unajua nyinyi hamjui kenye mnasema.
yake ndio watu tunaachana na kina Embarama hapo.
Mimi nawaambia kitu mimi najua.
Watu wenye tunaona mbele.
Mimi nawaambia kitu mimi najua.
Eh?
Mimi niko updated with current affairs.
Hakuna, usiguze huyo jamaa. Huyo jamaa alikuwa BM mbaya.
Sasa unaona wewe ni you are a tribalist bigot.
Juu hata watu wa I'm not tribeless.
ukisikia hapa akisema Murima,
Someone who cannot think beyond your
Watu wa D plus
Murima, Murima.
tribe.
wa last time na Wakaimenyi,
Eh.
No.
watu wa D plus wako on. Hadi akili.
Mbaya
Eh,
Lakini mabele hamkunifanyia poa.
sana.
Unajua mimi
Nini?
alikufanyiaje?
nilikuwa nimeunda hapo paper 2 marks na mabele watacheza kama hao na rada ya huko shule.
Si tuliseti.
Wakienda hivi niende hivi ni mimi nirudi.
Eh.
Maths hapo ikue on bana. Mimi nikasoma history.
Kwani ulikuwa
Lakini hapo hivyo vitu ilikuwa na drop ni venye tu watu na walikuanga rada sana, mtu anajua tu time tunaenda.
Mimi nikasoma history. Lakini hakuna Richard alileteanga nje. Siko sure.
Ai, hapana,
na Richi by the
Bana.
Kigai, mimi nashukuru tu.
way.
Richi Richi.
Anaitwa nani huyu kijana?
Salim.
Eh. Eh.
Hapana, anaitwa nani?
Nani?
Alikuwa mbele yangu, Walter.
By the way, ndio watu unafaa ukipatana nao hivi.
Man. In fact unafaa kuwatumia za soda.
Jamani, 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 jamani.
Lakini nyinyi mbona msikue tu honest people?
Jamani, unatoa hapo kaba. Unatoa hapo kabasha haraka haraka unamwambia cheki.
Mbona msikue honest people?
Aje.
Why did you steal exams?
Ama
Mbona
Mi story exam.
Unajua Mark I think alifanya yake. Haki.
Eh, Mark,
Ona
cheki wewe
yours was
Ulifanya tu
ulikuwa
an honest one.
yako.
mzuri ndio hii zawadi.
wa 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 wa.
Wewe ulikuwa mzuri ndio hiyo zawadi. Ah, fuck you.
Eh.
naruhusiwa kufungua mbele ya watu?
Ndio mtafungua
Hapana.
Unaona mimi ni mtu nimeanza integrity kitambo.
baadaye. By the way.
By the way,
You can
Unacheki.
integrity kitabu.
okay.
Mimi ni mtu mwenye siwezi kuwa corrupt hata akinipea MCA ama MP.
Eh.
Wako tu sure na development.
Eh.
Mi am
Yeah, well played. Ama leo umejiuza.
unaona? Lakini
Why do you steal exams?
Oh, umejiuza. Why do you steal exams?
Eh.
Lakini sasa kama mzazi, kama venye
mi
Why?
Madam Makori, why do you steal exams?
wewe ndio nani?
My friend, do you just read? Wake up hapo 3.
Yeah.
You wake up, alikuwa anaongeanga, you wake up in the morning, then you start reading from 4 to
Eh, lakini Mark wewe mwenyewe ndio ulikuwa fundi pale pa sekta ya kupora exam.
Hapana. Mimi kenye nilikuwa nafanya, mimi nilikuwa
Wallahi wewe Nairobi, huyu mzee Nairobi alikuwa
Have your timetable.
mimi nilikuwa nafanya kila mtu asaidike.
Have your timetable.
Mimi kazi yangu ilikuwa ni kuwaundia formation.
Eh.
Kila mtu hapa ama namna gani?
Hapa.
Si ndio? Si mimi nilikuwa nafanya vizuri. Wewe kama uko na 80% ya maths, toa 20 pea huyu mwenye ako na 0. Wewe kama
Lakini mi nashukurungu watu kama kina Madam Odilia, at least ile strictness kidogo ndio ilisaidia kidogo, at least tukapata msichana kama huyu, tukapata mabele hapo, tukapata nani.
Ilisaidia kidogo.
Lakini sasa kuna mahali tena ingine alikuwa na overdo jamani. Jamani, jamani madam, usitupeleke wanafunzi mbio hivi.
Alikufanyia nini?
Sijui have your timetable. Sijui cover your books.
kitu
Ai jamani, hizo vitu zingine ni za ubombo.
okay. Mimi nimegrow to understanding. Walikuwa wanatutakia mazuri lakini pia in some way tunaweza sema zilikuwa watu understand, unaona? Si kila mtu ako na ability ya kuproduce good results in masomo. Kila mtu ako talented different, unacheki.
Lakini sasa
Na pia ifai masomo ikuwe maisha ya strength ya mtu.
yeah, hapo na hapo.
Masomo ni fiti, si ati abandon masomo, lakini pia isikuwe maisha ya Ya success ama
Ah, curriculum ndio mbaya.
Yeah.
maisha ya nini.
Curriculum ni mbaya. We kama ni engineer, by hapo 12 years unafaa kuwa unasomea engineer, 17 years uko on, akili iko fresh.
Una produce.
Engineer sasa hivi mjaluo wako 48 years. Maunda barabara portals tu.
Ndio sasa hesabu zake zimeanza kushika chini. Si kitu fiti. Si kitu. Lakini pia ni venye system haziwork.
Sasa tunavukia wapi mwaka juu ya hiyo story?
Sasa tutapeleka wapi? By the way,
Kejani bro,
Mko na form gani?
mko na hesabu gani?
Haraka haraka bana hapo tumalize malizie wewe.
Yeah.
Si ukae chini kwanza hadi tunafaa
Ati unajua venye
mnataka kuchanga
kuishia
kwanza ni 2020 nini sahi?
mzinga.
Hapo
2025
Richman ako area.
2025 hapo.
ina few
We Richman ako wapi by the way?
Ha?
Richman ako wapi?
Alikuwa pale pool.
2025
Richman atakaa.
Richman anafaa atokee anatuambie mambo venye.
Acheze hapo na rada moja mbili. Atuambie maneno ya parenting kwanza. Gemea mimi naye si yuko.
Laua. Niambieni nisikie.
Eh, kwa best.
Maka amka.
Uniamushe.
Mimi naye leo si yuko.
Amsha, amsha, amsha Maka hapo mlole.
Mwaka bana, mwaka inazunguka.
Uko sawa man 7?
Mwaka inazunguka bana, 31st.
Ni hata
Sasa ni maneno na resolution.
Mi by the way niko na resolutions kibao. 2025 is my year by the way.
Resolution.
Niko na resolutions mob.
yako ni gani?
Number 1, mi nataka kucut off. Unaona wale mabeshte wanisaidii? Ona na wa cut off, mnanisumbua sana. Kuna tu wale ile kikosi ya ubeshte.
Caution, hiyo ni number 1.
Sikia mwingine huku.
Hiyo ni number 1, si ndio?
Hao ndo unawacut off.
Kwa cut off.
Mi si deal na fake friends tena.
Poleni.
We Sheila, uko ready kukatiwa off?
Yeah.
I'm not dealing with fake friends again.
Ati resolution yake ya kwanza ni kucut fake friends.
Cut off.
Mko ready?
Ai, mimi niko ready.
Hiyo ni resolution number 1. Number 2.
Number 2.
Alafu unatuambia za 2024 zenye umeachieve.
Sasa tunaduzia do hapo uoga ati
Za 2025 zenye unataka na zenye umeachieve.
2025 si nimewambia kenye nataka number 1. Yeah.
Kukata off my best.
Kuna wengine kwanza nasikia kwa cut off saa hii kama bado sijavuka mwaka. Bye.
Hey, lakini usinicut off, nipe time.
Eh.
Nipe time, I will change.
Utachange.
Lakini unajua unaweza cut mabeshte off lakini hao wasiku cut off.
Nyi si mjitete. Si nyi mjitete.
Hawa
Aya, number 2 bana.
Wataki kukuacha.
Resolution ni mingi mingi.
eh.
Mimi niko na mingi, hata nataka kubuy gari.
sasa mimi mtanicut off nyinyi wote basi.
Kama kwa tuwezi kucut off. Why?
We ni wetu.
Mi mnicut off.
Tutaenda aje club ya bana.
Nyinyi mnicut off bana, mimi siwadai. Kwanza mimi na cut off. One of the fakest group I've ever met.
Resolution nyingine.
Resolution nyingine?
The weirdest generation.
Ama hizo zimeshatosha. Hutaki
Kuna hizo zingine unajua ni zile deep, deep,
inside.
Deep deep.
Za kuambia Mungu.
deep inside.
At this year I must get married.
Yeah.
Hiyo ni ya 2026, wewe unakimbisha.
You are getting old by the way, inafaa by next year mwezi wa 4 ikuwe
I must.
2026.
tume
Lakini yenyewe 2025 plans zenu ni gani?
Pole. Plans.
2025.
Mi naweza wapanga, mi naweza waambia kitu.
Good show.
Kuna harusi kwa Mbogi hapa hivi around. Kuna harusi kwa
2025 kwanza K-Town
Shila venye tulikuwa
Mbogi.
tunataka kwenda worldwide.
tumeongea.
Eh?
2025 kwanza K-Town tunataka kufanya hizo ma experiences mingi mingi hivyo.
Eh. Yeah.
By the way, itakuwa
Nataka bado ma news, manini, vitu zote za Kitale. Wewe tu ni better tu ufuatilie hapa K-Town bure.
Yeah.
Eh, ni hapa ndo tu the place.
Kitakuramba, hiyo ndio
Hapa tu ndo the place.
Number 1 media.
we are building one of the
Eh.
maybe hapa ukiinvest
biggest media houses in
Eh.
hapa ndio mahali mnasema amen bana. Hapa unaanza
Sasa tunapiga
Amen.
liwaya, mnapiga
Amen.
makofi, tunasimama, well
Bana.
mnasimama.
done.
Well done bana. Nikisema point kama hiyo.
well done, alafu next year bado mkuje hapa hata.
Yeah.
Wewe tutaonana.
Lakini mimi nasemanga resolution ni nothing bila effort, unaona.
Yeah.
Huwezi tu sema ati leo ati by next year unaenda kwa kanisa siku kama ya leo unasema ai najiona next year 25th ama 31st mwaka kama hii as a millionaire, alafu unarudi nyumbani unakaa ati sasa umeambia God ati utakuwa millionaire.
Mark nakwambia leo na lazima niende kanisa.
Hiyo itakuwa ni jaba
Unafaa kuwa.
Bro, utalala njaa mpaka usicheze bana.
tu.
Lakini imekuwa
Utapigwa na maisha. Resolutions zinafaa iwork on them.
2024 mimi ndakumbuka Poze bana, hapo alilia kidogo hapo ilimramba vitu
Kilimramba bana.
Wewe unapenda Poze.
mingi. Lakini Poze hapo kwanza
Wewe ni mshamba.
Anataka amemuinspire eh.
kuna ile stingo yake anafanya hivi.
Wewe ni mshamba bro.
Hakuna walai hata
Lakini Poze anakuwa na tuwimbo tutamu
We
Ni moto tu.
yo.
kidogo, but mi in
mwanaume anasikiza Poze na
Unakosa
person.
mademu anasikiza bongo, hao watu mwezi reason pamoja.
aje kusikiza Poze? Hapana, nyinyi mnafaa kusupport Kenyan artist.
Walai.
Hivi ndio tunawaambia msanii mwaka mzima una show.
Wajua una support where there is at least talent.
Hauna show.
Mimi wewe ni msanii nimekuita uniimbie. Wewe unakuja kutingiza shingo kama kamili yenye imemeza makali.
Hiyo singo kwa noma hapo.
Ngoja, Mabelisi ulikuwa msanii?
Eh, mi bado
Mabele
By the way,
msanii, mi bado msanii.
Tunafaa basi kusupport hawa hawa
mwaka mzima.
Msanii mwaka mzima tuambie show umeenda wapi
Mwaka mzima una show.
Walai, kuna siku ndawafungukia na playlist za rumba, mtulie.
tukusupport. Ama show unaendanga.
Kweli.
Eh, kuna siku ndawafungukia.
Umerekod ama unatuambia aje?
Eh, sija
Umesha record ama?
Lakini
record but niko tu na mistari, niko tu na mistari
2025 in 2025 hapa
Mabele
zimepanga na
ni
Kenya mimi naweza kuadvise.
vitu. Eh.
If you want us, mimi hata as your friend, to listen to your music, record good music.
Mm. Yeah.
Usirekod tu muziki kama venye hawa wanasikiza hapa ati sijui Willy Paul.
Eh,
Ah, usiguze Willy Paul bana.
Who the fuck is Willy Paul?
Usiguze Willy Paul bana.
Good music.
Usiguze Willy Paul.
We na wasichana mnasikiza bongo.
mtulie ndo wapin tu na doba tu.
Usiguze Willy Paul. Willy Paul ni mnoma.
We na vienyeji zangu za huko.
Hey, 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 hey.
Willy papa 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 papa.
So ukitengeneza music, at least tengeneza muziki yenye tunaweza
Eh,
Watakumaliza.
kusupport.
Yeah.
ndio.
Unaona?
Good music
Nenye itasikizwa for the longest
Yeah.
for
time.
For the longest time,
the longest.
Haita kama alafu ipite.
unaona?
Hakuna vitu za longest.
Sasa kuchi kuchi ndo
Wewe tupe tu hapo ma. Ah, tupe hapo ma music za haraka haraka. Longest time bana, hizo ni ma music za wazee. Hapo ma Arbantone haraka haraka vitu
Fan wa
Teke teke tu.
Hamtaki kelele, anguka tu nazo.
Willy Paul hata
Hapa tu hapo nini ati
kusahau.
Teke teke mnaanguka nayo mnamalizana mnaenda story ingine.
tusikize music ati miaka 2.
By the way, nilisikia mkiteta ati siku hizi tangu anguka nazo zikuja hamkuli whatsoever.
Na hizo music zako za
Mnaitanga aje? Hamrombosewi?
anaanza siku hizi
jua
Juu kila sasa
Juu.
kila mtu
siku hizi we don't want that. Who want that? Siku hizi mimi nataka, siku hizi sisi unajua as we are getting old, sema me as I'm getting old, unajua nyinyi ni Gen Z.
kila mtu ni kuanguka nao.
Mi ni pengine Gen X ama millennial.
Sisi wote. Wewe ni Gen Alpha.
Unajua na nani wewe?
Mimi ni
Unajua na nani motherfucker?
Wewe ni Gen Alpha.
Iko pia inamdanganya.
Unajua na nani? Unadanganya hapa ati
Danganya.
je nini?
heshimu umri bana, heshimu.
Ishia huko bana. Wewe ukizeeka, unajua sasa wazee, kwanza kitu ya kwanza wazee, mwambie uko kazi, mwambie uko kazi.
Bana, leta kofia. Leta kofia man, leta kofia. Leta kofia bana.
Ambia wazee ati jiwe ni mzee.
Unataka tuvunje ndoa bana, mnanichocha hapa alafu mkirudi nyumbani.
Ati jiwe ni mzee, unataka tukuheshimu.
Hey, Mark.
Hapana.
Leta kofia basi, leta kofia.
Mzee, kuwa
Okay.
na heshima kwanza.
All people in the society deserve respect.
Kwanza ukikuja kanisa late, hiyo ndio kitu ingine. Wewe kama ni mzee, simama huko nyuma. Mimi nilikuja mapema, mimi acha tu nikae hapo mbele.
Hai, hapana, aki si poa.
Wewe umekuja late.
Sasa
Wewe
By the way,
nikuulize, imagine kwa
umekuja late.
huyu jamaa anasema ukweli.
matatu, imagine kwa matatu kukamzee
Huyu jamaa anasema ukweli.
Aje.
Nasema kweli.
aingia, wewe umeketi, huwezi mwamkia?
Ah. Kama angetaka kukaa kwa kiti angekuja mapema.
Kuka angenunua gari, angenunua gari kuka.
Aki oye. Unaona hii generation, unaona
Kuka.
Generation
Eh, hii generation
hamna respect.
imemedi tu
Kuka
sasa ni gani?
full time.
ungenunua gari.
Mm.
Kuka ungenunua gari.
Ndio maana tumelaaniwa walai. Na dunia itaisha hii generation, I swear.
Itaisha kwa generation yetu.
Kuka una gari.
Ah ah.
Lakini mimi
Hatuwezi ondokea.
Wewe nawe acha
huonanga kitu kama hiyo.
Mark, mimi nakuwaga nimejiwekea.
kutudanganya.
Unaona ukishapita 35 years,
Oi.
Eh.
kama huja make it we surrender.
Eh.
Hakuna time ya God nayo, time ya
Aya.
Yeah.
Eh.
35 bado ni mapema
God, time ya God man.
35 bana uko na
lakini.
35 bado bana.
unajua 35 surrender.
Hata kitovu ijapona.
Hapana.
Kitovu bado haijakauka, unataka nikuwe nimeinua bibi.
35. Ukifika 35 kama huja make it surrender.
35 bado.
Mimi walai at lifestyle at 40.
Hujasikia kama nilikuwa nasikia sijui kama ni ukweli, lakini msee wa KFC alimake it akiwa 60 something.
Mm.
Wase unajua as a man hata inafaa tu tukue tuko tu
Mm.
Ndio maana watu inafaa by the
on the grind every day. Hujui siku yenye itafika, usi give up.
Unafaa tu kulock in fully.
kesho natoa ma placard pale hapo tao. Haraka haraka kila mtu hapo K-Town, K-Town, K-Town. Wewe chukua yako support kijana mzee, tusikue kuka mwenye.
Yeah.
Kuka una gari.
Lakini
Kuka unabishana na vijana kwa mat.
kwa matatu
Hatutaki watuwekee ngoma. Sisi tumezoea bana. Shenseea alikuja bana, tunataka kuenda na hiyo shit.
hakuna. Heshimu wazee, lakini heshimu wazee.
Eh, heshimu wazee, heshimu wazee, heshimu wazee.
Eh, exactly.
Kwa heshima.
Lakini pia hakuna venye nyoa utasema ati, lakini pia kuna pia wajinga uzeeka.
Aje pia wajinga.
Eh, by the way, wazee wajinga wako pia.
Wewe unanifanyia makosa alafu ati niko na wewe.
Juu ya heshima.
Ndio naweza shika simu ya kazi.
Uppercut, uppercut left right.
Simu ni ya kazi jamani.
Ona ukipata kazi kidogo
Simu ni ya kazi.
Ukipata kazi unaringa.
jamani. Sawa hiyo maneno.
Ipo siku.
Thika Road. Unajua Thika Road sasa hivi unajua maybe anabook gari huko za ma Great Rift zimeambiwa maybe sasa hii imeongeza
Mm. Easy coach.
Sasa hivi ishapanda.
Tamu.
imepanda. Jana nilikuwa napita huko bana.
Fai iko juu.
Nasikia mwingine alibook November. Wewe ni psycho. Wewe unaweza ua.
Ya kurudi ama ya kukuja?
Nani?
Ya kwenda na kurudi.
Shida lisha book fare ya kwenda na kurudi.
Nani mimi? Ah, ni nini mbaya na nyinyi?
Amesha book ya kwenda na kurudi. Na wewe ni psycho.
Mimi hapana, mi nabaki huko.
Lakini nasikia kuna mwingine mwenye alibook lakini akapata matanga.
Una
Mimi niko na hiyo ticket. Sasa mimi niko na ubaya kweli hapo. Mimi sikumwombea yeye akapate matanga.
bro, dada.
Lakini amepata matanga, wameniuzia ticket.
Mazishi.
Mazishi.
Mm.
Wakaniuzia ticket yake. Sasa mimi niko naona
Oh.
Hiyo hiyo price tu ama ata cheap price.
Date
Hiyo hiyo price ama ata cheap.
sasa wamenipea kama na 1850.
Eh.
Does it make you happy?
Sasa nafaa kuwa happy ama nafaa kuwa sad?
sad.
Kama ndio umemkula jambo
Usicheke, watu wako na
Ah,
unafaa kuwa
mazishi.
ah.
happy.
Watu wako na mazishi. Lakini tena unajua sasa hii ningelipa 35. Unaona hapo kuna venye.
35
Sasa basi.
35 unaenda wapi?
aje?
Eh.
Kwani unaenda Coast? Eh, mbona uko
Vitu zingine si
Bana.
hivyo?
Wewe
must.
Kwa sasa hii ni
ulibook ni Oktoba.
Ah,
38 si 35.
Ulibook Oktoba.
38.
38.
38. Mangalia hivi imekashtuka manze.
Alafu bado utaenda.
Sasa sinafaa niende Friday.
I know a cheaper person.
Nafaa uende.
You know someone cheaper.
Ile reli. Ile reli.
I know someone who's cheaper.
You will be abducted.
You happy? Who is the person?
Wewe leta hiyo 38.
We, Sasa kama ni someone cheaper, haiwezi kwa hiyo 38.
You will be raped.
Ah, fanya aje?
15 na matao.
Leta 3K.
You will be raped.
Leta 3K wewe utafika
Make it
Utaumizwa.
na bado kwa hiyo 3K utamanga.
25 na mimi nifike polite.
Ndio maana acha niwaambie project kwa nini hizi system mimi nataka zi work, mwache maneno ya 35 hapa nini na 38.
Bado kwa 3K ni mange. Sawa.
Nafaa kununua Vitz.
Vipi?
Una ile stuff ya Jimmy Wanjigi, ile railway ati ilikuwa iundwe hadi huku.
Mwanaume.
Watu ungekuwa unatoa hapo ruasi yako, SGR ilikuwa hadi iundwe hadi huku.
Railway ama SGR?
Ungeingia hapo kwa reli yako hapo soft.
Ilikuwa ipite hii kila kaunti mpaka Turkana sijui.
Oh.
Lakini kuna mtu alikula.
Sasa si ni kina Unye walicheza hesabu na Kasongo.
Kuna mtu alipiga kutoka Nakuru.
Wanasema government nini? Hizo government hizo mabusiness za gava huko hapo.
Mimi naomba siku moja niwahi kuwa jamaa mwenye napiga tenda ya gava. Lakini mimi si, I'm not a corrupt mother person.
Uwezi bana kujua.
Lakini 2024 what? We close the page bana.
What a year.
Ra.
What a year.
Ra.
What a year. But imeenda mbio pia.
Tunakavuka hivyo haraka haraka bana.
Imeenda bana, imekuwa ya shughuli mob, mambo mingi.
Wewe umeachieve nini?
Mimi. Siwezi sema vitu nimeachieve in detail, but nimekuwa better than last year na nataka 2025 nikuwe better than 2024.
Unaweza taka mafans wetu wakufanyie nini ukuwe better than?
Wa subscribe. Resolution yetu ya next year actually kama Kitale Media inafaa kukua we grow this channel. Na get tupate more
Yeah.
Mmesema kugrow.
subscribers ya watu support nini nini ya.
Mmesema kugrow.
Mi kenye naweza sema this year mi I just thank God for keeping me alive.
Mm.
Hey, manze.
Na maboys wengine pia ijakuwa rahisi kwa vijana wengi, imewafinya sana.
Mm. Man. Mm.
Kukaa live bana ni great
Mm.
Parting shot.
achievement. Wengi wamejitoa man,
Mm. Bana.
Sana.
lakini kama ume make it to 2025 bro, salute.
Mm. Mm. Yeah.
Parting shot hapa Kitale Media.
Mm.
Mkisii mjanja. Hii ni ile ati New Year's message sasa.
Mm.
Kwanza nikae hapa maneno ya Manchester eka kando. Kuna mashabiki hadi wanafaa kuwa big up. Big up. Nikifi hapo kwa big up unanisemea. Kuna mafans wanafaa kuwa
Big up, big up Saleh,
Richi.
kuna
big up Richie, big up Brayo, big up Val, big
Bal.
Kuna Katru.
up Kamaus.
Kuna Katru, kuna watu ni wengi. Kuna
Watu ni wengi.
Mbogi ni big.
light skin. Kuna light skin nigga kwanza anafaa kuja hapa. Next episode anaweza kuwa ndani.
Big up Sam the Unspotted.
Oh.
Unspotted.
Sam the Unspotted leo sijamuona.
Nikadhani mnasema wera.
Leo sijui ako wapi. Abaka
Samuera, big up
Kamera.
big
pia, one of our biggest fans, one of our biggest supporter.
up sana hapo.
Eh.
Kuna
Samuera.
Kina Lokale mbona
Winnie, kwanza Winnie,
Winnie.
mabiga.
Lokale, Winnie na Lokale wote,
Mm.
Kish,
Kish, si ndio?
Kish,
Kish, yeah.
Umesahau vipi?
ase wote, Vivi, jamani.
Bibi,
Cheryl hapo.
Wote,
Cheryl.
Sherehe.
tupatane 2025 wallahi, mimi nimebambika
Happy.
Big up everyone.
sana.
2025 ni mwaka big.
For everyone who has been there for us, mwenye ametusupport, umesubscribe, umekuwa na watch content yetu.
Alafu hadi hapa kwa World One tunakuanga na mabeste wengine wanoma mbaya sana.
Elias Kibet.
Elias.
Elias, yo,
Elias
Kibe.
yo.
kwanza yeye ndiye amefanya imehappen leo.
Yeah.
Afande, Kasongo si wako, pia si wangu. Chukia nini kati yangu mimi? Nasema
Sina makosa eh.
Happy New Year.
Alafu nitafute
Happy New Year 2025.
We do not fear, we will not relent.
Happy New Year.
Cannot relent.
Ah, kivela lazima kiwake hata kiwe ligi.
What a year.
Ati
What a year.
Big.